Yako. Are you okay?
Yuko nyumbani.
Anafanya nini?
Nilimwambia aje akawa hakutaka.
Hakutaka.
Ndio.
Kuna shida kati yako na yeye.
Ipo kubwa sana.
There is a problem between you.
Eh?
Ipo kubwa sana.
Yeah. Kuna tatizo kubwa kati yako na huyu mama, na hili tatizo
There is a great problem
Ndio, man of God.
ni kubwa kwa sababu moja, wewe mwenyewe uko njia panda, haujui unaelekea wapi.
of one reason. For your direction.
Nimesafa sana kuhusu yeye, nimehangaika naye sana.
Ha?
Nimekata tamaa kuhusu yeye, nimehangaika naye sana.
Wewe ndio mwenye makosa.
Your Kuna kitu kwenye ndoto zako.
There is something in your dream. Kuna kitu ambacho huwa unaota kwenye ndoto.
There is something you dream in your dreams.
Ndio.
Sitaki nikwambie hapa kwa sababu ni aibu.
I don't want to tell you here.
Ndio.
Unanielewa sasa? Lakini si umenipata eh?
You get
Nakupata vizuri.
Eh?
Nakupata.
Huyu unayemuota kwenye ndoto
the one you dream
Ndio.
ndiye anayekushikilia. Kwa hiyo mke wako hakuamini.
is the one holding. So your wife does not trust you.
Aniamini najua.
Unaelewa brother?
You understand that?
Mbaya zaidi hichi kitu
Kweli, man of God.
Worse enough, this thing has destroyed a lot of things because you have captured some.
kimekuharibia mambo mengi sana, kwa sababu imekamata kitu kinachoitwa favor star. Yaani kile kitu kinachokufavor kwenye hii dunia,
What favors you in this world?
Ndio.
hichi kitu kimekuharibia. Huyu mwanamke ni mwanamke halisi aliyekuwepo kwenye maisha yako kabla ya huyu.
This thing has destroyed. This woman is a real woman who was there in your life.
Ni hiyo mke wangu huwa anahisi, hata mimi huwa nahisi.
Yes, alikuwepo, sio kuhisi.
Yeah, uko sahihi.
Sasa mimi ndio naongea.
I'm telling you now.
Sawa.
Huyu mwanamke alikuwepo
Ni kweli.
This woman was in your
kwenye maisha yako kabla ya huyu, na
Uko sahihi.
life before, and she has traveled
mlisafiri long time, lakini
Ya.
for long.
baadaye ikaja kutokea kitu ghafla,
Ni kweli uko
But later on, something
eh?
sahihi.
happened.
Na mpaka leo huwa mkigombana na mwenzako unamkumbuka, unasema light,
Until today, when you fight, you remember
Kweli uko sahihi sana.
eh? Prophesy, prophesy, deeper papa. Eh?
Uko sahihi sana.
Eh?
Uko sahihi sana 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 sana.
It is your time.
Ni wakati wako.
Asante Yesu.
Ni muda wako wa kutoka kwenye hii bahari ili Yesu afunuliwe katika maisha yako.
It's your time. Come out from because Jesus can
Asante Yesu.
Pe Bwana Yesu makofi mazuri.
your life. Make a good
Hayo makofi sio ya Yesu unayemtumikia. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
clap Serve a good clap for Jesus.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Thank you Jesus Christ for your blood.
A good clap for Jesus. Asante Yesu kwa damu.
Thank you for your power.
Asante kwa asante kwa neema.
Thank you for your grace. Thank you for your power.
Asante kwa nguvu zako.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Ninaita damu yako hapa madhabahuni kwa ajili ya mtu huyu, ili bahari hii mwachie arudi katika uhalisia wa maisha yake.
I call you here on the for this person. So at this return unto the reality of his life.
I command every power, spiritual power from darkness against your life.
Ninaamuru kila nguvu za kutoka kwenye kinyume na maisha yako.
Wow!
Deliverance is taking place.
Damu ya ukoo iliyokuunganisha na cheni haili ya mateso, ukiwa, kukataliwa.
The blood of the that has a life torment, emptiness, rejection.
Life! Jesus mighty name. Out!
Deliverance is taking place.
Mighty name of Jesus Christ. Rise up.
Simama.
Nisikilize. Naomba, unaijua hii?
Do you know this?
Damu ya Yesu nimeichukua pale.
Umechukua wapi?
Nimeichukua hapo.
Nani amekupa?
Nimetoa sadaka, nimeichukua ipo.
Kwa nini wamekupa? Hii ndio nzuri.
This one is good.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ah, okay. Hii hapo utaenda kunywa mpaka kesho asubuhi. Kuna uchafu nataka ukutoke kwenye damu.
You drink this one till tomorrow morning. There is darkness.
Amen.
I want to
Asante Yesu.
Unaelewa vizuri eh?
quit from your blood.
Asante Yesu.
Kuna uchafu nataka ukutoke kwenye nini?
Kwenye damu.
I want there is that.
Kwenye damu. Jamani, siku moja nitakuja kuwafundisha siri ya kukutana na mwanamke na mwanaume.
One day I'll teach you the secret.
Kuna balaa hapo na watu wengi hawajui.
There is a disaster. Most people do not.
Sawa, eh? Ase hii jambo limekuingiza kwenye situation for long time.
This blood has made you enter in a situation for long.
Imekusababisha ukafanya matokeo ambayo huyapendi.
To result.
Ya, ni kweli ni
Yeah, I know what I'm talking. I will see you, utakuona. Sawa eh?
We should make a good clap for
Pe Yesu makofi kwa ajili yake.